Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 4 la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Blasi, askofu na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 4 na aya ya 10 hadi aya ya 12. Injili yetu, wazo letu linatoka Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi aya ya 13. Siku ile Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kumsikiliza Yesu katika maagizo yake. Mpenzi msikilizaji, utume wetu katika maisha ya ndoa ama utawa ama upadre hupata mafanikio makubwa kwa kusikiliza na kufuata mafundisho na maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo tunavyoona katika Injili, ambapo tunamwona Yesu anawapa maelekezo mitume wake, na maelekezo haya anayowapa mitume wake ndiyo anayotupatia pia mimi na wewe mpenzi msikilizaji, ambapo moja ya maelekezo ni kuto kuchukua kitu njiani isipokuwa fimbo, viatu na kanzu. Mpenzi msikilizaji, fimbo ambayo tunapaswa kuchukua inaashiria majukumu yetu ambayo tunaenda kuyafanya au tunayoyafanya. Ni majukumu ya kiutendaji yanayomuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Viatu vinaashiria shauku yetu ya kupeleka neno la Mungu kwa watu wote. Hiyo ndiyo viatu ambavyo tunapaswa kuvivaa, kwamba vinaashiria shauku yetu ya kupeleka neno la Mungu kwa wenzetu. Lakini kutokuvaa kanzu mbili inamaanisha kwamba tunapaswa kubaki na utambulisho mmoja, yaani kuwa mimi na wewe ni Wakristo. Kumbe kuvaa kanzu moja inaashiria utambulisho wetu mmoja ambao unamaanisha sisi ni Wakristo. Hapa sasa tujiulize, mpenzi msikilizaji, je, ni kwa jinsi gani tunatunza utambulisho wetu? Wengi tumeupoteza utambulisho wetu wa kuwa Wakristo, hasa kwa kujilimbikizia mali na kushindwa kutumia mali hizo kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Tunapojiuliza, je, ni kwa jinsi gani tunatunza utambulisho wetu kati ya watu na jinsi gani tunashika majukumu yetu kwa faida ya wokovu wetu na roho za ndugu zetu. Basi tumuombe Mungu atusaidie tuwe wasikivu katika kuyashika na kuyabeba maagizo na maelekezo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana hayo ndio yatatuongoza katika kutenda kazi. Na ndio maana mitume Walipoyafuata maagizo ya Yesu na maelekezo yake, walitenda kazi vizuri mpaka mwisho. Kumbe mimi na wewe tubebe vyema maagizo yake Yesu na kuyasikiliza na kuyafanyia kazi, ili basi tuweze kupata wokovu wa roho zetu na wokovu wa ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.